Kabisa. Haleluya. Tumekuja jioni ya leo kuwaletea habari njema. Bwana asifiwe. Inawezekana umekata tamaa, unaishi maisha ambayo haina tumaini. Umesikia maneno mengi, watu wamekudanganya kwamba hamna uponyaji, watu umedanganywa na wachawi kwamba hamna tumaini. Lakini leo tumekuja mahali hapa kumleta Mungu aliye hai, kumleta Yesu Kristo ambaye anaishi, ambaye alikufa na akafufuka. Nimekuja hapa leo kukushuhudia ya kwamba Yesu bado anaishi, na nataka nikwambie jioni ya leo, ukifungua moyo wako jioni ya leo, hakika Mungu atagusa maisha yako moja kwa moja. Inawezekana umekata tamaa, ndoa yako leo unakaribia kumfukuza mke wako, biashara yako mtaji umeisha, lakini liko tumaini kwa Yesu. Yesu ndio tumaini la pekee. Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Inawezekana umekata tamaa namna gani? Inawezekana umeenda hospitalini mpaka pesa zako zote zinakaribia kuisha hospitalini, lakini mahali hapa leo tumekuletea liko tumaini. Yesu ni njia na uzima wa milele. Yesu Kristo ni njia na uzima wa milele. Tumekuja kutangazia mahali hapa leo ya kwamba Yesu ni yule yule jana na leo na hata milele. Mpigie Bwana Yesu makofi. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Mnada Kerege, Bwana asifiwe. Sema Yesu yu hai. Mimi sitakuwa mnenaji jioni ya leo. Kuna ishara, miujiza na maajabu katika hivi viwanja leo. Popote unaposikia sauti hii, walete vipofu wataona, walete na ujasiri wa kuambia kwamba walete viwete watatembea. Haijalishi mgonjwa umekaa kwenye kitanda mpaka umeharibiwa na magonjwa, kansa imeozesha mwili wako, lakini Yesu anasema kwamba Yesu ni mponyaji. Sisi tumekuja mahali hapa kama vyombo tu kukutangazia kwamba Yesu ni mponyaji. Neno la Mungu linasema kwamba haijalishi kwamba umekata neno mtamaa mara ngapi, waganga wamekudanganya. Popote unaposikia sauti hii, unaangalia mtandao moja kwa moja, njoo kwa Yesu. Kwa Yesu inalipa. Inawezekana umekata tamaa maeneo mengi, hata hutaki kusikia tena tumaini, lakini liko tumaini jioni ya leo. Liko tumaini jioni ya leo. Tumekuja kuwatia moyo enyi watu wote wa Kerege, tumekuja kuwatia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufunge macho yetu tuombe, tuweze kuletea neno na maombi jioni ya leo. Baba, kwa jina la Yesu, namfunga mkuu wa anga ila Kerege, namfunga mkuu wa anga Tanzania, nafunga roho ya kuchanganyikiwa, nafunga roho ya dini, nafunga roho ya uchawi, nafunga roho ya utasa, nafunga roho ya upofu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafunga roho ya waganga, nafunga roho ya uchawi, nafunga nguvu za giza zote, falme na mamlaka kuu wa giza, mapepo yote ambayo yanapofusha wanadamu ili wasiamini Injili na nuru ya utukufu wa Yesu Kristo. Baba, tunafungulia neema, tunafungulia uponyaji, tunafungulia utakaso kwenye viwanja hivi kwa damu ya Yesu. Takasa mioyo ya watu wako Yesu, takasa mkutano huu, takasa Mungu wa kila fahamu za wanadamu, mwaga damu yako Yesu. Tunaita nguvu zako mahali hapa Baba. Baba, na uweze kugeuza ili anga lote na hii niwe madhabahu yako Yesu. Tunafungulia uzima wa milele. Uzima wa milele ndio huu. Bagamoyo wakujua wewe, wanaisikia sauti hii kwenye mitandao yote ya kijamii duniani, popote pale Yesu, neno lako nasema tuhubiri Injili. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Baba, tunaomba neema yako na nguvu zako katika jina la Yesu. Mpigie Bwana Yesu makofi. Mahali hapa jioni ya leo nimekuja na mtumishi wa Mungu, mkuu wa Mungu ambaye atashirikisha neno. Uwe tayari, chukua Biblia yako, utulie, usidharau. Neno la Mungu linasema kwamba ukionea injili aibu, na siku ile ya mwisho, tuko kwenye majira ya mwisho Yesu kurudi. Andaa maisha yako vizuri, panga maisha yako sawa sawa hapa ulimwenguni. Hujui ni saa ngapi utarudi nyumbani kwa muumba wako. Unachopasa kufanya, kaa mkao wa kusikiliza neno la uzima linaloweza kubadilisha maisha yako milele. Mpigie Yesu. Sehemu pekee ambayo unaweza ukapata msaada.
Na msamaha wa dhambi ni Kristo Yesu tu peke yake. Nafsi yako imekamatwa na uchawi, nafsi yako imekamatwa na dhambi, nafsi yako imekamatwa na vitu vya uovu sana. Hii ni saa mtumishi wa Mungu amekuletea neno la Mungu ya kwamba maisha yako yaliwezekana yalikuwa yameibiwa, maisha yako ulikuwa umekata tamaa, maisha yako ulikuwa umekata tamaa. Sehemu pekee unaweza kufunguliwa jioni ya leo, na wako watumishi wa Mungu wamejaa katika hivi viwanja, watakusaidia. Mimi zaidi ya miaka 18 iliyopita nilikuwa ni mtenda dhambi, nilikuwa nafanya uzinzi, nilikuwa ni mwizi, nilikuwa ni mchafu, nikakata tamaa na maisha, lakini nikatambua sehemu pekee inaweza kunisafisha nafsi yangu ni damu ya Yesu peke yake. Yesu akaniosha dhambi zangu zote. Popote ulipo jioni ya leo, uwe mama, uwe baba, uwe kijana, ewe mfanya biashara, unawezekana hii sauti unaisikia ni ya mwisho usiku wa leo, ni ya mwisho usiku wa leo. Maisha yako ukifa na dhambi ni hukumu, lakini jioni ya leo kama nafsi yako imekamatwa na dhambi, sogea mbele, usione aibu. Mimi siwezi kuona aibu. Zamani nilikuwa ni mzinzi, nilikuwa ni muovu, lakini Yesu akaondoa dhambi ya uzinzi ndani yangu. Huyu Yesu nayemhubiri mahali hapa, ambaye mtumishi amekuambia ya kwamba nafsi yako imeweza kaibiwa, nyota yako inaweza kaimeibiwa, lakini kila mmoja inua mikono yako juu. Kama unahitaji msaada, inawezekana umepata msaada mwingi, lakini iko msaada kutoka juu, uko msaada wa kutoka juu mbinguni. Yesu Kristo jioni ya leo atavunja mapingu yote ya minyororo ya dhambi na atakuweka huru. Ndio maana sisi ni mashahidi, tumesimama kwenye mamia ya watu kwenye mitandao Tanzania nzima ya kukuambia kwamba nafsi yako inahitaji isafishwe na damu ya Yesu. Kila mmoja aseme, Bwana Yesu, tunasogea mbele zako. Nafsi yangu Yesu imeshikiliwa na dhambi. Jioni ya leo Yesu, nahitaji msaada wako. Maisha yangu yameibiwa, nyota yangu imeibiwa Yesu, nimeishi kama omba omba, nimejisalimisha kwako Yesu, siwezi tena bila nguvu zako. Osha dhambi zangu Yesu, futa jina langu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Ewe Yesu, na ufungua moyo wangu, uje ukae na uishi ndani yangu, nisafishe dhambi zote, nafsi yangu popote ambapo Yesu maisha yangu yalipoibiwa na nyota yangu ikaibiwa, Yesu Baba, jioni ya leo damu yako peke yako ina uwezo kunisafisha na kuniweka huru bali na uovu. Ewe Yesu, neno lako linasema yeyote ajaye kwako hutamtupa nje kamwe. Yesu, nakuja kwako, nahitaji nguvu ya ziada kutoka juu. Nimeishi maisha mateso, nimeishi maisha mateso, yatosha. Jioni ya leo na sarenda kwako, najisalimisha kwako. Ewe Yesu, Yesu, msaada wako. Yesu ulisema nikija kwako Yesu utanifanya kiumbe kipya, ya kale yamekwisha, yamebaki mambo mapya. Maisha yangu ni mapya, ndoa yangu ni mpya Yesu, biashara yangu ni mpya Yesu. Baba, ya kale yamekwisha, uchawi umekwisha, mauti imefutwa, hati za mashtaka zimefutwa. Ewe Yesu, nakuhitaji jioni ya leo. Popote unaposikia ni muda sasa kuombewa, usione aibu injili ya Yesu Kristo. Oh, haleluya! Sikiliza,